Wanaume wote ni maumbwa. Mi ndo nimesema, kujeni mnigonge. Kujeni nyote mnigonge, maumbwa nyinyi. Waangalie.
Hey, Amol, nimekuja kwa sababu yako. We hujui chenye umefanya na hujui ni nini umetaja hapo. Kwa nini unaita wanaume wote ni mbwa? Yaani mpaka mwanaume mwenye alilala na mama yako wakapata wewe mtoto Amol, yaani ni mbwa. Umejilaani ukalaani mpaka kizazi yako juu ya mwanaume mmoja mwenye alikukosea. Brother yako ni mbwa, baba yako ni mbwa, hata wanaume wote. Yaani umelaani mpaka mama yako kwa sababu alilala na mbwa akakupata. Nakwambia ile kitu umefanya hapa, na ndio unaona hautawahi pata amani, kwa sababu kama vitu yote ni mbwa, hujui umetaja nini ndani ya maisha yako. Na wakati mwingine wacheni kufanya uamuzi kwa sababu ya kitu kimoja. People they are not the same. Hakuna mtu alikuja duniani bila mwanaume, na sasa huyu amelaani mwanaume. Hebu imagine maisha yake itakuwa aje hapo nyumaye. Atakuwa akiishi na wanawake, atakuwaga akilala na wanawake, atakuwaga akifanya mambo yote, apate watoto na wanawake, kwa sababu kama wote ni mbwa, mbwa ni kitu imedharauliwa, kitu imelaaniwa. Nakwambia Amol, you don't know what you have attracted upon your life. Hii ni kitu ambayo umevuta ndani ya anga yako, na wacha nikwambie, hautawahi pata amani kukiwa mwanaume wowote, hata kama ni babako, brother yako, hata kama ni mtoto wako, hautawahi pata amani. Kwa accidentally upate mtoto kiume, huyo ndiye atakuua kwa sababu ni mbwa. Accidentally ikuwe babako ako, huyo hutawahi pata amani kwa sababu ni vitu umeinvite katika spiritual realm yako. Nikiwa Myesu wa Kayole, nimekuja kwa sababu huyu ni mmoja mwenye atakayesikia uchungu, hata anaweza kufa premature, kwa sababu mwanaume ukikosewa ni mmoja, sio wote. We are not the same. Pengine wewe ulienda ukakuta na mbwa, lakini si unasema mwanaume wote ati ni mbwa. No, we are not dogs. Dog. Shamelessly. What is this? Hii ni nini umefanya? That is not good. Behave.